Jumapili ya mwezi wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, tuna furaha nyumbani mwa Bwana?
Kwa hivyo ni upendo ulio mkuu ya kwamba asubuhi ya siku ya leo wewe na mimi tukapate kujumuika nyumbani mwa Bwana, si kwa ajili ya jambo lingine bali kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkaribishe jirani yako, msalimie, mwambie karibu kwenye ibada. Maana hakika imemgharimu Mungu kila mmoja wetu kutoka kwa mdogo hadi mkubwa kufika umbali huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na pengine unajiuliza kwa nini nimeingia nyumbani mwa Bwana? Nitasoma tu kitabu cha Mithali mlango ni wa 8 mstari ni wa 10 hadi 11. Biblia inasema, chagua mafundisho yangu badala ya fedha, maarifa badala ya dhahabu safi, kwa maana hekima ina thamani kuliko marijani, na hakuna chochote unachohitaji kinacholingana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hekima kutoka kwa Mungu inashinda hata fedha. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa kutoka kwa Mungu yanashinda hata dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo iwapo umekaa mahali hapo na unajiuliza kwa nini nimeingia nyumbani mwa Bwana, mwambie jirani yako nataka kupokea hekima kutoka kwa Mungu. Mwambie jirani yako nataka kupokea hekima kutoka kwa Mungu. Na hekima haipatikani mahali popote, bali inapatikana katika neno lake, inapatikana katika kusikiza neno lake, inapatikana katika kutii neno lake, na inapatikana hata katika kusoma neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya siku ya leo ni ombi langu ya kwamba kila mmoja wetu atachagua kuwa na maarifa, maana hakika Mungu anaposimama kunena na mioyo yetu huwa ananena maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi ya yote huwa anatia hekima ndani ya mioyo yetu, ili tunapoishi hapa duniani, tunapotembea, tunapotangamana na watu, tunapohusiana na kila mmoja wetu, tunatembea tukiwa na maarifa kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninapomkaribisha Baba Askofu akapata kunena na mioyo yetu, ambia nafsi yako ya kwamba asubuhi ya siku ya leo ninataka kupokea hekima kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kupokea maarifa kutoka kwa Mungu. Pengine umepitiliwa mahali, pengine umepungukiwa na hekima kidogo, pengine umepungukiwa na kitu chochote ambacho unahitaji mwelekeo kutoka kwa Mungu. Ambia nafsi yako, huu ndio wakati nataka Mungu anaposimama kunena na moyo wangu anene lile jambo ambalo ninalihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusimame nikaweze kumkaribisha Baba Askofu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru na liinua jina lako, maana hakika wewe ni Mungu mkuu. Baba, umetukusanya asubuhi ya siku ya leo ni kwa ajili yako Mungu wangu, ni kwa ajili ya maisha yetu Jehova. Baba, tunanyenyekea chini ili ukapate kuinuliwa. Baba, tunaalika uwepo wako, tunaalika nguvu zako, tunaalika mamlaka yako Mungu wangu, ukatembee nasi asubuhi ya siku ya leo Baba, katika neno, ukanene na nafsi zetu Mungu wangu, ukanene maarifa juu ya maisha yetu Jehova. Baba, ni asante maana unaenda kutupatia kule kusikia. Baba, unaenda kutumbia mioyo safi, mioyo mipya Jehova, mioyo ya kunyenyekea mbele zako Mungu wangu. Unaenda kutumbia mioyo ya nyama Mungu wangu, mioyo inayobondeka inaposikia neno lako Jehova. Baba, zaidi ya yote tupatie kule kushika, tupatie kule kushikia, tupatie kule kutulia katika neno lako, maana wewe ni Mungu mkuu Baba. Asante hata ni kwa ajili ya Baba Askofu Mungu wangu ambaye umemwandaa usiku na mchana Jehova, ni kwa ajili ya maisha yetu Mungu wangu. Baba, mfunulie siri, ni kwa ajili ya maisha yetu Jehova.
Asante maana unaenda kumtumia kwa njia iliyo kuu Jehova, unaenda kumtumia kwa nguvu zilizokuu Jehova. Jazishie nguvu zako za Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya maisha yetu. Asante maana hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova, na kila mmoja wetu atatoka mahali hapa akiwa amebarikiwa na akiwa ameinuliwa, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Makofi, shangwe na vigelegele tunapomkaribisha Baba Askofu.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
What is wrong with those machines? Can you adjust them well, please?
Tengeza hiyo mitambo vizuri.
Take most of the time adjusting the machines. We can sit down, brethren.
Tunaweza kuketi chini.
Hallelujah.
Amen.
Those machines are the service.
Hiyo mitambo imefanyiwa service.
Those machines are the service.
Hiyo mitambo ndiyo ibada.
If they are not working well,
Iwapo haifanyi kazi vizuri,
the whole service is in jeopardy.
ibada nzima iko vibaya.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. Can you wave to Jesus?
Pungie Yesu mkono.
Can you wave to Jesus?
Pungie Yesu mkono.
Today is a good day
Leo ni siku nzuri ya urejesho.
of restoration. And Jesus is here.
Na Yesu yuko hapa.
Reduce those vibrations because they will spoil our gospel. Reduce them a bit.
Punguza mitetemeko.
Hallelujah.
Hallelujah.
So that we can be together with those ones who will listen to us.
Ili tukapate kuwa pamoja na wale ambao wanatusikiza.
Or else they will not understand what we are teaching.
La sivyo hawataelewa kile tunachofundisha.
This gospel is meant for very many people in the whole world.
Hii injili inasikizwa na watu wengi sana duniani.
So we must be careful when we are teaching and preaching the gospel.
Hivyo lazima tuwe waangalifu tunapofundisha na kuhubiri Injili.
Let's open our Bibles in the book of Joel.
Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Yoeli.
Joel 2,
Yoeli mlango wa pili,
25 to 27.
25 hadi 27. 27.
The prophet Joel.
Nabii Yoeli.
If you have got it, you can read for us.
Iwapo umepata tusomee.
Today we shall take a period of time praying,
Leo tutachukua muda mwingi kuomba
because we want to sanctify the temple,
kwa sababu tunataka kulitakasa hekalu,
because that's what the Bible says.
kwa sababu hivyo ndivyo Biblia inasema
We must sanctify the fasting.
ya kwamba lazima tutakase kufunga,
We sanctify the church,
tutakase kanisa
and we sanctify the services.
na tutakase ibada.
That's how God will listen to us,
Hivyo ndivyo Mungu atatusikiza kwa sababu anatupenda sana.
because He loves us so much. This year of restoration,
Mwaka huu wa urejesho,
some things must be restored.
vitu fulani lazima virejeshwe.
Let's read from the book of Joel 2, 25 to 27.
Tusome Yoeli mlango wa pili 25 hadi 27.
And listen to what the Bible is saying.
Na usikize kile Biblia inasema.
Joel chapter 2, verse 25 to 27, it says, And I will restore you, and I will restore to you the years that the locust had eaten, the cankerworm, and the caterpillar, and the palmerworm, and my great army which I sent among you. And ye shall eat in plenty and be satisfied, and praise the name of the Lord your God, that hath dealt wondrously with you. And my people shall never be ashamed. And ye shall know that I am in the midst of Israel, and that I am the Lord your God, and none else, and my people shall never be ashamed.
25 hadi 27. Nitawalipa kwa ajili ya miaka ile iliyoliwa na nzige, parare, madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa ambalo nilituma katikati yenu. Mtakuwa na wingi wa vyakula mpaka mshibe, na mtalisifu Wenu ambaye amefanya maajabu kwa ajili yenu, kamwe watu wangu hawataibishwa tena. Ndipo mtakapojua kwamba mimi niko katika Israeli, kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu, na kwamba hakuna mwingine. Kamwe watu wangu hawataibishwa tena.
My people shall never be ashamed again.
Watu wangu hawataibishwa tena.
How are we ashamed?
Tunaibishwa vipi?
We have diseases.
Tuko na magonjwa, tuko na umaskini,
We have poverty. We have disagreements in our families, in our marriages.
tuko na utofauti katika ndoa zetu na familia zetu,
We have a lot of challenges in life.
tuko na changamoto nyingi sana maishani.
One thing you should be very keen with what God is saying.
Kitu kimoja ambacho lazima uwe mwangalifu na kile Mungu ananena, anasema kwamba nitarudisha kile ambacho kilikuwa kimeliwa na nzige na parare na wadudu wengine ambao wanaharibu.
He says, I will restore what has been eaten by the locusts, by the cankerworms, by all other worms that destroy. Those worms are with us.
Hao wadudu wako nasi, wadudu magonjwa, wadudu maskini,
The worms, diseases. The worms, poverty. The worms, anger and despair.
wadudu hasira na kukata tamaa, wadudu hofu, wadudu wa uchawi,
The worms, fear. The worms, witchcraft. Everything that is making you scared.
kila kitu ambacho kinakutia hofu,
Everything that is standing against your development.
kila kitu ambacho kinageuka kinyume na maendeleo yako,
Everything that is standing against your prosperity.
chochote ambacho kinaenda kinyume na ufanisi wako.
And the Bible says, another thing that you should be very keen is that the Bible says, the army that I sent to you,
Na Biblia inasema kitu kingine ambacho lazima uangalie. Biblia inasema jeshi ambalo ninakutumia wewe,
the army that I sent to you,
jeshi ambalo nilikutumia wewe, ninarudi kulichukua.
I'm coming to take it back. Now, what does that mean?
Inamaanisha
That everything that gets you,
kwamba chochote ambacho kitakupata
it's not Satan who has made it.
si shetani ambacho amekisababisha.
Read for us. I want you people to listen properly.
Ninataka msikize kwa makini.
You know, we can hate Satan and rebuke him so much.
Tunaweza mchukia shetani na tumkemee sana,
But listen to those words.
lakini sikiza maneno haya.
Everything that comes to your life
Chochote ambacho kinakujia maishani mwako
can only be allowed by God.
kinaweza tu kuruhusiwa na Mungu.
Satan has no powers.
Shetani hana nguvu.
So he says that army that is disturbing you,
Kwa hivyo anasema lile jeshi ambalo linakusumbua wewe, yeye ndiye ambaye ametuma.
he is the one who said, listen to that.
Mstari wa 25, Yoeli mlango wa pili. Nitawalipia kwa ajili ya miaka ile iliyoliwa na nzige, parare, madubadu na tunutu, jeshi langu kubwa ambalo nililituma katikati yenu.
Yes. My biggest army that I send to you.
Jeshi langu kubwa ambalo nilikutumia wewe.
So if you have a disease, God sent it.
Iwapo kuna ugonjwa, Mungu aliutuma.
And why did he send it?
Kwa nini aliutuma?
If you are in poverty, God sent it.
Iwapo uko maskini, Mungu
I don't know if you will understand me today.
sijui wapo mtanielewa mimi leo,
Because we say we want restoration.
kwa sababu tulisema tunataka urejesho.
Now, how can we be restored?
Sasa tunaweza kurejeshwa vipi?
How are we going to be restored?
Na tutarejeshwa vipi?
Praise God.
Amen.
He's the one to restore.
Yeye ndiye ambaye anarejesha.
Now, how can you restore what you did not partake?
Unawezaje rejesha kile ambacho kuwa kimoja chake?
You did not partake into destroying, partaking, being part and parcel of what happened.
Haukukipitia, haukuwa mmoja wa kile ambacho kilitendeka.
You are the cause.
Wewe ndiyo chanzo,
You are the cause of what happened.
wewe ndiyo sababu ya kile kilichotendeka.
That's how you can be able to understand how to restore what you destroy.
Hivyo ndivyo unaweza kuwa na uwezo wa kuelewa jinsi ya kurejesha kile ulichokiharibu.
People destroy their peace
Watu wanaharibu amani yao na wanamlaumu shetani.
and blame Satan. They destroy their prosperity
Wanaharibu ufanisi wao na wanamlaumu shetani.
and blame Satan. Now listen to what God is saying.
Sasa sikiza kile Mungu ananena, atasababisha ili kukufanya uelewe.
He will cause. Now, to make you understand, the Egyptians were supposed to come out of Egypt.
Wamisri walipaswa kutoka, wana wa Israeli walipaswa kutoka Misri, lakini Mungu alisema nini?
The Israelites. But what did God say? I'll make his heart hard
Nitaufanya moyo wake kuwa mgumu
until all my signs and wonders passes.
hadi ishara
The firstborn died.
Hadi mwanao wa pekee, mwana mzaliwa wa kwanza akafa.
It's God who caused him to be hard-hearted
Ni Mungu ambaye alimsababisha awe na moyo mgumu
until all those signs passed.
hadi hayo mapito yote.
Now, if you want restoration, listen and listen properly.
Wapo nataka urejesho, sikize na usikize kwa makini.
I know people are used to despising information.
Ninajua watu wamezoea kudharau ujumbe, wanadharau ujumbe, wanadharau wahubiri,
They despise information. They despise preachers. They look at us as people who are not educated,
wanatuangalia kama watu ambao hatujasoma, watu ambao wako kwa shida, waombaji,
people who are non-status, the bakers, because everything that we have is theirs.
kwa sababu tu kila kitu ambacho tuko nacho ni chao.
Lakini, can you just listen to me?
Lakini je, unaweza kunisikiza?
Can you take your time and listen to what I'm teaching you today?
Je, unaweza chukua muda wako na usikize kile ninachokufundisha?
Because that's how you will be restored.
Kwa sababu hivyo ndivyo utakavyorejeshwa.
If you must accept that I am part and parcel
Na lazima ukubali ya kwamba mimi ni mmoja
of the causes of my suffering.
wa vyanzo vya mateso yangu.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
God will only react in the way you react to him.
Mungu atafanya kazi jinsi wewe unavyomfanyia kazi.
When you don't want to do what he tells you,
Wakati hutaki kufanya kile anachokuambia,
that's how he will refuse to listen to you.
hivyo ndivyo atakataa kukusikiza.
Now, where will you see God?
Utamwona Mungu wako, utamwona mtumishi wake akinena nawe, kisha unadharau.
You will see his servant talking to you. Then you despise. You have despised God.
Umemdharau Mungu, umemdharau Mungu.
You have despised God. But when will you understand that?
Lakini utaelewa lini hivyo?
He told Joel, I am coming to restore.
Ananena na Yoeli kwamba ninakuja kurejesha,
But when you go back a bit,
lakini unaporudi nyuma kidogo, kitabu hicho cha Yoeli anasema, wapendwa wangu, mmetenda dhambi, mmetenda dhambi, jitakasheni, jitakasheni, takaseni hata ibada zenu, takaseni kufunga kwenu, takaseni kufunga kwenu, takaseni kanisa,
the same book of Joel, he says, my dear people, you have sinned. You have sinned. Make sure you cleanse yourself. Cleanse yourself. Cleanse even your services. Cleanse your fasting. Cleanse your fasting. Cleanse the church. Make sure my church, my temple is clean.
hakikisheni hekalu langu ni safi, ondoeni mawazo mabaya, mienendo mibaya, tabia mbaya, nyenyekeni.
Remove all bad thoughts, bad behaviors, bad characters. Be humble. That's how I will come.
Hivyo ndivyo nitakavyokuja.
I'll come and take away what I brought to you.
Nitakuja nichukue kile ambacho niliwaletea.
So God brings diseases.
Mungu analeta magonjwa.
Another example is this one.
Mfano mwingine ni huu, anasema
He says, I will not put on you those bad diseases that I put on the Egyptians, but I will put on those ones who hate you.
sitawawekea ninyi hayo magonjwa mabaya ambayo niliwawekea Wamisri, bali nitawekea wale ambao wanakuchukia.
Then you are found you are a hater of people.
Kisha unapatikana wewe ni mchukiaji wa watu.
That disease will be put on you.
Hayo magonjwa yatawekwa juu yako, yatawekwa juu yako iwapo umeokoka au
They will be put on you, whether you are saved or not. Because when he says that, he's speaking to somebody he knows. That person knows God.
Anaponena hivyo, ananena kwa mtu ambaye anajua anajua.
So God does things.
Kwa hivyo Mungu anafanya.
And this, when we are practicing how to be restored,
Tukiwa tunajiandaa jinsi ya kurejeshwa, lazima tumwelewe Mungu
we must understand God. And we must ask God to give us the wisdom.
na lazima tumwombe Mungu atupe
That's why from the first day, our first Sunday, we ask God to be with us.
kuanzia siku ya ibada yetu ya kwanza tulimwomba Mungu awe pamoja nasi, kwa sababu iwapo hayupo
Because if he's not with you, you might not even understand what I'm teaching.
unaweza kosa kuelewa kile ninachofundisha.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
He says, my people shall not suffer.
Anasema watu wangu hawatateseka
And nothing will make them suffer.
na hakuna kitu kitawafanya wateseke, kwa sababu nitarudisha kila kitu.
Because I will restore everything. Restore all the years that they have lost.
Arejeshe miaka yote ambayo wamepoteza.
Let me tell you, it's God who gave a chance to Satan
Wacha nikwambie, Mungu ambaye alimpatia shetani nafasi
to go and destroy Ayubu's wealth.
kwenda kuharibu mali ya Ayubu,
He's the one who gave him an okay to kill Ayubu's animals and children.
yeye alimpatia usawa kuwaua watoto wa Ayubu na wanyama wa Ayubu,
And it's him who gave him an okay
na ni yeye ambaye alimpatia usawa
to go and strike Ayubu with diseases.
wa kwenda kumpiga Ayubu na magonjwa.
Praise God.
Amen.
That microphone is not bad. It's okay. Hallelujah.
Hallelujah.
So God Together, brethren?
Je, tuko pamoja wapendwa?
That's why we are here today.
Na ndiposa tuko hapa leo,
We want to break the satanic bridge
tunataka kuvunja daraja la kishetani kwa kumwomba Mungu awe wa huruma kwetu, atuhurumie.
by asking God to be merciful to us. To be merciful to us. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
God to be merciful to us.
Mungu awe na rehema kwetu.
Hello?
Halo.
Let's accept that we are sinners.
Wacha tukubali ya kwamba sisi ni watenda dhambi.
Look at the state in which you are.
Angalia hali ambayo uko ndani yake,
Look at the weaknesses that you have.
angalia udhaifu ambao uko nao.
Don't you know your weaknesses?
Je, haujui udhaifu wako?
Don't you know your sins?
Je, haujui dhambi zako?
Be free and tell God, Lord Almighty, this is how I am.
Uwe huru na uambie Mungu, Mungu mkuu, hivi ndivyo nilivyo.
I am part and parcel of my destruction of my marriage.
Mimi ni mmoja wa waharibifu wa ndoa yangu,
And it's me who caused my marriage to be in jeopardy.
na mimi ndiye ambaye nilifanya ndoa yangu iwe kwa shida.
My marriage is suffering, is struggling because of me.
Ndoa yangu inang'ang'ana na kuteseka kwa sababu yangu.
My business is struggling because of me.
Biashara yangu inang'ang'ana kwa sababu yangu.
There is a day I took your money and went to the soothsayer.
Kuna siku nilichukua pesa zako nikaenda kwa msoma nyota.
There's one day I took your money and bought a prostitute.
Kuna siku nilichukua pesa zako nikanunua kahaba.
There is one day I took money and I hired somebody to destroy the life of such a person.
Kuna siku nilichukua pesa na nikamnunua mtu haribu maisha kwa biashara yake.
In his business. I took money and used it to abort.
Nilichukua pesa na nikatumia kuavya mimba.
I took money and make a girl abort.
Nikachukua pesa na nikafanya msichana atoe mimba.
Now my employment is giving me problems.
Sasa kazi yangu inanipatia shida.
Just take your time and look at your back history.
Chukua tu muda wako na uangalie historia yako ya nyuma, kwa sababu tunataka kurejeshwa.
Because we want to be restored. The Bible says you will earn money.
Biblia inasema kwamba utapokea pesa, utapokea mshahara, lakini utaweka kwa mifuko iliyotoboka.
You will earn money. But you will put in torn pockets. Why should these pockets be torn?
Kwa nini hii mifuko itoboke?
You will eat and you will not get satisfied.
Utakula lakini hautashiba.
You will commit adultery and you will not be satisfied.
Utafanya usherati na hautatosheka.
You will not even have children.
Hautakuwa hata na watoto.
Why should this happen to us?
Hii tutendekeshe.
You work so hard.
Unafanya bidii sana, unafanya bidii,
You work so hard. But why is that the income is too little?
lakini kwa nini mapato ni madogo?
You get a lot of money.
Unapata pesa nyingi, lakini hizi pesa zinaenda wapi?
But where does this money go? Praise God. The Bible says, I am coming to take away
Amen. Biblia inasema narudi kuchukua hao nzige, hao parare,
those locusts, those cankerworms, all those coconut worms.
hao majimaji,
Praise God. Those who destroy.
wale wanaoharibu.
They only wait for you to work hard.
Wanangojea tufanye bidii,
Then they take away what you have worked for.
kisha wanachukua kile ambacho umefanyia kazi.
God is coming to take them.
Mungu anakuja kuchukua, anakuja
It came to take them. And he says it is his army.
na anasema ni jeshi lake.
Yeah, you can use that when it appears the benches are not doing well. Praise God.
Amen.
Don't put a very high voice. You start making noise. Praise God.
Amen.
Read for us again.
Nitasoma kitabu cha Yoeli mlango wa pili mstari wa 25. Yoeli mlango wa pili mstari wa 25 hadi 27. Nitawalipa kwa ajili ya miaka ile iliyoliwa na nzige, parare, madumadu na turutu, jeshi langu kubwa ambalo nililituma katikati yenu. Mtakuwa na wingi wa vyakula mpaka mshibe, na mtalisifu jina la Bwana Mungu wenu ambaye amefanya maajabu kwa ajili yenu. Kamwe watu wangu hawataaibishwa tena. Ndipo mtakapojua kwamba mimi niko katika Israeli, kwamba amen, kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu na kwamba hakuna mwingine kamwe.
Praise God. Praise God.
Watu hawataaibika tena.
People shall never be ashamed again.
Watu hawataaibika tena.
God is speaking to the people of God.
Mungu ananena na watu wa Mungu.
And who are these people of God?
Hawa watu wa Mungu ni akina nani?
I told people on Thursday when we were praying
Niliwaambia watu Alhamisi tulipokuwa tunaomba
that we used to have hailstorm.
ya kwamba tulikuwa na mvua ya mawe,
But you see, hailstorm will come in an area,
lakini mvua ya mawe ingekuja mahali,
but you could see it has not destroyed some lands.
lakini ungeona haingeharibu mashamba fulani.
Praise God.
Amen.
You can find that there's one year it beat even birds died.
Unaweza pata hata wakati mwingine imepiga viumbe vya ndege.
There's one year it killed the birds.
Kuna mwaka ambapo iliua ndege,
It destroyed all the farm products.
inaharibu mashamba na vitu vya biashara,
And even the trees, the leaves were destroyed.
na hata majani na miti yakaharibiwa.
But believe me not,
Lakini niamini au ukose kuniamini,
some land
shamba fulani,
they never destroyed anything.
mashamba kadhaa hayakuharibiwa na chochote.
And I don't know what you people used to do to your place,
Na sijui huko kwenu mlikuwa mnafanya nini, lakini huko kwetu
but at our place, when the rain was coming and it was hailstorm,
wakati mvua ya mawe ilikuwa inakuja,
it had a lot of noise.
ilikuwa na kelele nyingi.
So we used to go in the house
Kwa hivyo tulikuwa tukienda kwa nyumba na mwiko,
with a cooking stick. You put it in fire
unaweka ndani ya moto,
and carry fire and
unabeba moto na jivu na unatupa nje.
the ash, then you throw it outside. That's what we used to do at our place.
Hivyo ndivyo tulikuwa tukifanya huko kwetu.
I don't know what you used to do to your place.
Sijui nyinyi mlikuwa mnafanya nini?
But at the time there was hailstorm in an area.
Na kila wakati kulikuwa na mvua ya mawe huko kwetu.
That's what we used to do.
Hivyo ndivyo tulikuwa tukifanya.
And sometimes you could throw that cooking stick,
Na wakati mwingine ungetupa huo mwiko na inakoma kunyesha.
then it ceases. I don't know the communication, I don't know the science.
Sijui sayansi ilikuwa nini, lakini hivyo ndivyo tulikuwa tukifanya.
But that's what we used to do. So God says that I sent these insects again amongst you.
Kwa hivyo Mungu anasema nilituma hao wadudu kati yenu,
And those insects are amongst us.
na hao wadudu wako kati yetu.
I'm telling you the truth.
Ninawaambia ukweli, unaweza ng'ang'ana na maisha,
You can struggle with life. You can try to plant things even in the shamba.
unaweza jaribu kupanda vitu hata kwa shamba, unaweza ng'ang'ana na biashara.
You can struggle with business. People are just doing things so easily and they get it, they go away.
Watu wanafanya vitu kiurahisi na wanapokea na wanaenda zao, lakini wewe kibinafsi
But you as a person, you can struggle very many years, working hard and nothing comes out of it.
unaweza ng'ang'ana miaka mingi ukitia bidii na hakuna kitu kizuri kinachotoka.
Praise God.
Amen.
What happens?
Kitu gani kinatendeka?
What happens?
Kitu gani kinafuata?
Hello?
Halo, kitu gani kinafuata?
What happens? There are some forces that are against your development.
Kuna nguvu fulani ambazo ziko kinyume na maendeleo yako.
There are some forces that are against your healing.
Kuna nguvu ambazo ziko kinyume na uponyaji wako.
There are some causes that are against your peace.
Kuna nguvu fulani ambazo ziko kinyume na amani yako.
Why am I teaching you this?
Kwa nini nawafundisha hili?
I want you to understand that everything that happens to you is caused by God himself, not Satan.
Ninataka uelewe kile ambacho kinakutendekea maishani kinasababishwa na Mungu wala si shetani.
You can forget to reconcile yourself with your God
Unaweza kusahau kujipatanisha mwenyewe na Mungu wako, na uombe sana na ufanye bidii sana,
and pray so much and work hard so much, but all your sweat and your hard working goes to nothing.
lakini jasho lako lote linaishia bure.
But people have wisdom,
Lakini watu ambao wako na hekima,
praise God, they have knowledge.
amen, wako na maarifa, wanajua cha kufanya,
They know what to do. They know what to do.
wanajua cha kufanya.
He starts by telling people that.
Anaanza kukuambia watu hilo, jitakasheni, jitakasheni, takasheni nyumba zenu, ifanye iwe safi.
Cleanse yourself. Cleanse yourself. Cleanse your house. Make it very clean. Let me not come and find anything dirty.
Wacha nisije nipate chochote ninakujia wewe, ninakuja upesi, lakini hakikisha unasafisha nyumba.
I'm coming to you. I'm coming very quickly. But make sure that you clean the house. Every visitor,
Kila mgeni,
like when Ruto was coming,
kama wakati Ruto alikuwa anakuja,
you know, him, he appreciates
Yeye huwa anawashtua tu watu.
But during Moi's time,
Lakini wakati wa Moi
you could see even vehicles with the machines trying to kill mosquitoes in this town.
ungeona hata mitambo na mashine wakijaribu kuwa mbu, wanaanza kuua mbu.
They start by killing mosquitoes. Praise God.
Amen.
Then they clean the roads.
Kisha wanasafisha barabara,
Then you will see unique people in suits moving around.
kisha utaona watu tofauti kwa mashuti wakitembea.
You just know that the president is about to come.
Unajua tu rais anakaribia kuja.
But Ruto, I left home and when I was passing on the road,
Lakini Ruto, nimetoka nyumbani wakati nilikuwa napita barabarani,
I saw policemen standing on the road.
nikaona mapolisi wamesimama barabarani.
Then I was like, what are you people standing here on the road?
Nikauliza, nyinyi watu mnasimama hapa barabarani kwa nini?
They were like, the president is coming today.
Wakasema rais anakuja leo,
He's going to Musikoma to start the project of affordable houses.
anaenda Musikoma kuanzisha nyumba za bei rahisi.
Anyway, that was a sign of the president
Hiyo ilikuwa ishara ya rais ya kwamba anakuja.
that he was coming. The policemen were on the road all over.
Polisi walikuwa barabarani kila mahali.
God also wants you to do something to show that you are ready for his coming.
Mungu pia naye anataka ufanye kitu ili kuonyesha kwamba uko tayari ujio.
He's coming to restore you.
Anakuja kukurejesha.
What are you doing to welcome him?
Unafanya nini ili kumkaribisha?
What are you doing to welcome him?
Unafanya nini ili kumkaribisha?
You ought to start by doing things that you did against him
Unaanza kuanza kukufanya vitu ambavyo ulimtendea Mungu kinyume na kuvitengeneza na kuvifanya vinyooke, ili akija
and amend them and make them straight, so that when he comes, he sees a sign of you being ready to welcome him.
anaona ishara wewe kuwa tayari kumkaribisha.
Then he will enter your house.
Kisha ataingia ndani ya nyumba yako, kisha atachukua hao nzige.
Then he will take away those locusts. Praise God.
Amen.
Hallelujah. He says it's his army.
Hallelujah. Anasema kwamba ni jeshi lake.
Poverty is his army.
Umaskini ni jeshi lake.
Diseases are his army.
Magonjwa ni jeshi lake.
Lack of peace and war and anger and despair are his army.
Kukosa amani na hasira na kukasirika.
He says the bad people will never sleep, will never have a sleep.
Anasema watu wabaya hawatakuwa na usingizi.
They will stay the whole night, turn from side to side, and others are sleeping.
Watakaa usiku mzima wakigeuka na wengine wanalala.
You know, you can be two in the house.
Mnaweza kuwa wawili ndani ya nyumba.
Now another one is, and you are just turning left
Mmoja anang'orota na wewe
until you get tired. And
hadi uchoke uanze kufunga mapua.
he's snoring and sleeping very comfortably and soundly.
Analala vizuri na kung'orota vizuri, na wewe unageuka kushoto, kulia, katikati.
When you are turning left, right, eh? Looking down, Mafumala, it's called Mafumala.
Unalala chini.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
No sleep.
Hakuna usingizi.
No sleep.
Hakuna usingizi.
Where did it go?
Usingizi ulienda wapi?
Where did it go?
Usingizi ulienda wapi?
If you knew and understood,
Wapo ungejua na kuelewa, ungeamka na upige magoti chini na mwambie Mungu nisamehe,
you could wake up and kneel down and tell God, Lord, forgive me. I was annoyed, angered the whole day.
nilikasirika na kuchukizwa siku,
And that's why even the sleep has run away from me.
na ndiposa usingizi umenitoroka.
Give me sleep.
Nipe usingizi.
You have taken it away, Lord. You have it in your hands.
Umeuchukua uko nao mkononi mwako, urejeshe.
Restore it. Forgive me and restore my sleep.
Nisamehe na urejeshe usingizi wangu.
I will not repeat. I'll never be annoyed again.
Sitarudia, sitakasirika tena.
You know, it's only anger that can make you not sleep.
Ni hasira tu ambayo inaweza kufanya ukose usingizi na hofu, uoga.
And fear. Fear. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Fear.
Uoga, hofu.
No. Cowardice. Fear. Cowardice. Coward. Praise God. You said in the first place, you said the first one was right.
Amen.
Fear.
Hofu
Yeah, off. It sits in the heart.
inakaa ndani ya moyo,
It takes away some warmth from the heart.
inachukua joto fulani kutoka kwa moyo hadi moyo unakuwa na baridi, hauwezi kulala.
And if the heart is very cold, you cannot sleep. So you wake up and kneel down and tell God, Father, there is something that I'm lacking.
Kwa hivyo unaamuka na kupiga magoti na mwambie Mungu, Baba, kuna kitu ambacho nakikosa.
The Holy Spirit has left me.
Roho Mtakatifu ameniondoka, moyo wangu ni baridi, Tafadhali leta joto ili nikapate kulala.
My heart is very cold. Bring some warmth into my Heart so that I can sleep. Praise God.
Amen.
Hallelujah. Then he says, I'll come and restore my person.
Hallelujah. Kisha akasema nitakuja na nirejeshe mtu.
And
Utasoma kitabu cha Yoeli mlango wa 2 mstari wa 25 hadi 27. Nitawalipa kwa ajili ya miaka ile iliyoliwa na nzige.
another thing,
Kitu kingine,
how can you pay for what you did not take?
unawezaje kulipa kwa kile ambacho hukuchukua?
I will pay.
Nitalipa.
How can he pay if he did not take?
Anawezaje kulipa iwapo hakuchukua?
And why is he paying?
Na kwa nini analipa?
Paying means giving back to what you took.
Kulipa inamaanisha kurudisha kile ambacho ulichukua.
Hello?
Halo, sikiza hilo neno, nitalipa.
Listen to that word. I will pay. So he is in debt to you.
Kwa hivyo yeye ako na deni lako, ako na deni lako, anakuja kulipa, kwa sababu ilikuwa haki yako kuwa na amani, ilikuwa haki yako kuwa na uzima, ilikuwa haki yako kuwa na, ilikuwa haki yako kuwa na afya, ilikuwa haki yako kuwa na mali,
He's in debt to you. He's coming to pay back. Because it was your right to have peace. It was your right to have life. It was your right to be rich. It was right to be healthy. It was your right to have things. It was right to your children to get employment.
ilikuwa haki yako watoto wako wapate kazi,
It was right for your children to get married and marry.
ilikuwa haki yako watoto wako waolewe na kuolewa, ilikuwa haki yako kuwa na amani katika nyumba, lakini hiyo amani ilichukuliwa.
It was right for you to have peace in your marriages. But that peace was taken away. So he's going to pay back.
Kwa hivyo anaenda kulipa.
Now, how is he going to pay back?
Atalipa vipi?
Have you petitioned him?
Je, umemuuliza?
Because you can only go to court
Kwa sababu unaweza enda tu kotini
and accuse him of taking away your peace.
na ushtaki kwa kuchukua amani yako.
How are you going to do that?
Utafanya vipi hivyo?
We are going to do it just now.
Tunaenda kufanya hivyo sasa.
Praise God.
Amen.
Hallelujah. We are going to petition our God and tell him exactly what you did, and whatever happened to you happened.
Hallelujah. Tunaenda kumuuliza Mungu wetu na mwambie kile ambacho ulifanya hadi kile ambacho kinakutendekea kitendeke, kwa sababu kuna kitu ambacho ulifanya nini?
Because there's something you did. What exactly did you do? Praise God. Tell him that.
Amen. Mwambie hilo, mwambie hilo, ako tayari kukulipa mara 10.
Tell him that. He's ready to pay you back. 10 times. Are you understanding my gospel, the translator?
Yes, Bishop.
You know, on Friday,
Unajua Ijumaa
we went somewhere with my son Emmanuel.
tulienda mahali na mtoto wangu Emmanuel,
And all bishops carried soil.
na maaskofu wote walibeba mchanga mchanga.
Soil. You know, one bishop called me
Askofu mmoja alinipigia simu akaniambia maneno,
and told me things. Then I asked him, can we meet so that you prove by the word, by the verses in the Bible?
nikamwambia, je, tunaweza kukutana ili uhakikishe na vifungu kwenye Biblia?
And Holy Spirit is right.
Roho Mtakatifu ako sawa.
My son Manuel can testify to you
Mwanangu Emmanuel anaweza kuwashuhudia
that all the verses that he read,
ya kwamba vifungu vyote ambavyo alisoma
the book of Isaiah 45,
kitabu cha Isaya 45 nishawafundisha,
I've already taught you people. I've already taught you people. And those are the books he read.
Na hivyo ndivyo vifungu alisoma kitabu cha Yoeli.
This book of Joel, this is the book I taught my pastors on Wednesday.
Hiki ndicho kifungu niliwafundisha ubiri wangu Jumatano,
And the same verse I taught, and we learned about it in the middle of the week and prayed for our church.
na hicho kifungu tulisoma katikati ya wiki na tukaomba,
And those are the verses that we read.
na hivyo ndivyo vifungu ambavyo tulisoma.
God is about to restore people's rights.
Mungu anakaribia kurejesha haki za watu,
But how is he going to restore the rights of our people?
lakini atarejesha vipi haki za watu wetu?
By people confessing, by people repenting, by people humbling and crying to God and telling him exactly what they did until they received what they have today.
Kwa watu kuungama na watu kutubu na watu kunyenyekea na kumlilia Mungu na kumwambia Mungu kile walitenda hadi wakapokea kile ambacho wako nacho leo, kwa sababu Mungu anasema nyinyi mnajua, mnajua.
Because God says you people know. You know. If you've made something dirty, you know.
Iwapo umefanya kitu kwa uchafu unajua, iwapo umeiba unajua, iwapo umenyang'anya unajua, unajua, unajua.
If you have stolen, you know. If you have robbed, you know. You know. You know. Praise God.
Amen.
Hallelujah. So it's you to tell him.
Hallelujah. Kwa hivyo ni wewe umwambie, kisha atakulipa.
And then he will pay you back. Continue now.
Nitasoma Yoeli mlango wa 2 mstari wa 25 hadi 27.
Nitawalipa kwa ajili ya miaka ile iliyoliwa na nzige, parare, madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa ambalo nililituma katikati yenu. Mtakuwa na wingi wa vyakula mpaka mshibe, na mtalisifu jina la Bwana Mungu wenu ambaye amefanya maajabu kwa ajili yenu. Kama watu wangu hawataibishwa tena. Ndipo mtakapojua kwamba mimi niko katika Israeli, kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu, na kwamba hakuna mwingine. Kamwe watu wangu hawataibika tena.
My people will never be ashamed.
Watu wangu hawataibika tena.
When the mind of sanity,
Wakati nia ya uzuri,
when the mind of sanity came into the prodigal son,
wakati akili nzuri ilimjia mwana mpotevu, alikumbuka ya kwamba kuna baba,
he remembered that he had a father. And he remembered the workers were there at home.
na alikumbuka wafanyikazi walikuwa nyumbani,
And the way he's being treated
na jinsi anavyofanyiwa
is not the same way the workers are being treated at home.
si jinsi wafanyikazi wanavyofanyiwa huko nyumbani.
And he said, I don't want even to be the son.
Na akasema, sitaki hata kuwa mwana,
I want to be one of the workers of my father.
nataka kuwa mmoja wa wafanyikazi wa babangu, ninataka kuwa mtumwa,
I want to be the servant. Because I can be better off than how I am here.
kwa sababu naweza kuwa heri kuliko jinsi niko hapa.
And the Bible says, he was determined to go back.
Na Biblia inasema alikuwa amekusudia kurudi.
What the Bible is saying is true.
Kile ambacho Biblia inasema ni kweli, ya kwamba nitawafanya watu wangu wafurahi,
That I will make my people happy. And there shall be no suffering again to my people.
hakutakuwa na mateso tena kwa watu wangu.
When that son decided to go back home,
Wakati yule mwana aliamua kurudi nyumbani,
he was the only one that was given a bull.
alikuwa mwana wa pekee ambaye alipatiwa ndume, wakamchinja ndume, wakamnunulia mavazi mapya,
They slaughtered a bull, bought him new clothes, and I think he was given a piece of land, and a house was constructed.
na nafikiri alipatiwa hata kipande, na nyumba ilijengwa.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
The house was built for him,
Nyumba ilijengwa kwa ajili yake na akapatiwa boma,
and he was given a home. He was given a home.
akapewa boma. Kuna mgeni.
Praise God.
Amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
Why?
Kwa nini?
Why was he slaughtered for?
Kwa nini alichinjiwa?
Why was he bought new clothes?
Kwa nini alinunuliwa mavazi mapya?
Why was he given a new home?
Kwa nini alipewa boma mpya?
Why was he given a wife?
Kwa nini alipewa mke?
That is called restoration.
Huo unaitwa urejesho.
And he was not restored for free.
Na hakurejeshwa bure.
He remembered how he was
Alikumbuka jinsi alivyokuwa na jinsi alivyo sasa, na alikubali, akasema
and how he is now. And he accepted, psychologically said, that the truth is that I did a mistake.
ya kwamba kweli ni kwamba alifanya kosa, nilimtenda babangu dhambi na Mungu wangu, nilikuwa ninaishi vizuri, nilikuwa na kila kitu mbele yangu, nikaamua kuuza kila kitu, na ni mimi ambaye nilila, ni mimi ambaye niliharibu, ni mimi ambaye nilizini, ni mimi ambaye nilitenda usherati.
I sinned against my father and my God. I was living comfortably. I had everything at my disposal. I decided to sell everything. And it's me who ate. It's me who squandered. It's me who fornicated. It's me that committed adultery. I will go back.
Nitarudi, nitarudi, lakini nitakapofika huko sitataka kuwa mwana,
I will go back. And when I reach there, I wouldn't like to be a son. I want to be a servant.
nitataka kuwa mtumwa,
Because servants are treated better than the servants of this place here.
kwa sababu watumwa wako heri kuliko watu wa hapa.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And it was so.
Na ilikuwa hivyo.
When he came back, he was restored.
Aliporudi alirejeshwa.
The same way God wants to restore you.
Jinsi hiyo hiyo Mungu anataka kukurejesha,
But one thing that I'm cautioning you,
lakini kitu kimoja ambacho anataka kuona.
can you remember how you actually put yourself in where you are today?
Je, unaweza kumbuka jinsi ambavyo ulijiweka mahali ulipo leo?
Did God one day heal you?
Je, kuna siku Mungu alikuponya?
Did one day God bless you?
Je, kuna siku ambapo Mungu alikubariki?
Did one day God give you peace?
Je, kuna siku ambayo Mungu alikupa amani?
Can you remember how you tampered with that peace?
Je, unaweza kumbuka jinsi ulivyoharibu hiyo amani?
Can you remember how you tampered with the wealth that God gave you?
Je, unaweza kumbuka jinsi uliharibu mali ambayo Mungu alikupa?
Can you remember how you tampered with the employment that God gave you?
Je, unaweza kumbuka jinsi uliharibu kazi ambayo Mungu alikupa?
God does things according to people who can remember, as he says in the Bible, in the book of Isaiah,
Mungu anafanya vitu kwa watu ambao wanaweza kukumbuka kulingana na jinsi alivyokupa, ya kwamba tunasimama kwenye njia kuu,
that we stand on the highway, then you look left and right
kisha unaangalia kusini magharibi na uangalie njia ipi inayofaa, na unauliza,
and see which is the right way. And you ask. Now when you are told, follow the road that you have been shown, you will see happiness and joy.
unapoambiwa fuata hiyo njia ambayo umeonyeshwa, utaona furaha na raha.
He's talking to you.
Ananena nawe, unajua.
You know. You cannot say you don't know.
Hawezi sema kwamba
When you say you don't know, Satan will play about with you.
hawezi sema kwamba shetani hakujua.
You know it's you who is never humble.
Unajua kwamba ni wewe ambaye si mnyenyekevu, wewe si mnyenyekevu, wewe ni mjanja, wewe ni mjanja.
You are never humble. You are very, very tricky. You are very tricky. You trick your husband. You trick your wife.
Unafanyia ujanja mke wako, unamchochea kwa hasira, unamchochea kwa hasira, unamchochea kwa usherati.
You trigger him into anger. You trigger him into anger. You trigger him into adultery. You have even told him to go and marry.
Umemwambia aende hata aoe, enda uoe.
Go and marry. People of your age are marrying more than one wife.
Watu wa umri wako wanaoa zaidi ya mmoja.
Why are you following me every day?
Kwa nini unanifuata mimi kila siku?
Don't you see women outside there?
Je, hauoni wanawake huko nje?
Those words come from your mouth.
Hayo maneno yanatoka mdomoni mwako.
Now when your husband becomes an adulterer, you start crying again.
Wakati mume wako anakuwa msherati, unaanza kulia tena.
Look at this woman.
Angalia huyu mwanamke, nilikuhurumia, haukuwa wa kiwango changu.
I just sympathize with you. You are not even of my standard. Look at your legs.
Angalia miguu yako,
The mother of your children.
mama watoto wako.
You triggered some satanic forces to enter into your marriage.
Ulichochea nguvu za kishetani kuingia katika ndoa yako.
Those sufferings are your rights.
Hayo mateso ni haki yako.
Can you remember how they came into your marriage?
Je, unaweza kumbuka jinsi alivyoingia katika ndoa?
Can you remember how they came into your life?
Je, unaweza kumbuka jinsi alivyoingia?
This is the day that we are supposed to tell our God.
Hii ndiyo siku ambapo tunapaswa kumwambia Mungu wetu.
You must tell your God the truth.
Lazima umwambie Mungu wako kweli.
Father, you blessed me.
Baba, ulinibariki nikafanya hili na lile.
I did this and that. Today I want you to reconcile with you.
Leo ninataka kupatanishwa nawe kwa sababu umeniita na ukaniambia ninyenyekee, kwamba nikinyenyekea mbele zako na niliitie jina lako, ya kwamba nitakapoungama dhambi yangu na nitubu dhambi yangu Jehova, utanisamehe, sababu ndiposa ulimtoa mwanao.
Because you have called upon me and told me to humble. That when I humble before you, Lord, and call upon your name, that when I confess my sins and repent my sins, Jehovah God, you will forgive me. Because that's why you brought your son. You never brought your son for free.
Hukumtoa mwanao bure, ulitaka tupatanishwe nawe.
You wanted us to be reconciled with you. I am ready, Lord.
Niko tayari Bwana, niko tayari Baba, niko tayari kukana, niko tayari kutubu, niko tayari.
I am ready, Father. I am ready to confess. I am ready to repent. I am ready. It's me who committed adultery.
Ni mimi ambaye nilitenda usherati, ni mimi ambaye niliiba, ni mimi niliyeua,
It's me who stole. It's me who killed. It's me who has been destroying what you give me.
ni mimi ambaye niliharibu kila kitu ulichonipa.
Let me tell you,
Wacha nikwambie,
you come home from wherever you are coming from.
unatoka mahali ambapo umetoka,
You expect your wife to be concerned.
unatarajia mke wako akujali.
My husband, welcome.
Mume wangu karibu,
I've prepared tea for you.
nimekuandalia chai,
I've prepared porridge for you.
nimekuandalia uji.
How have you been?
Umekuwa vipi?
How have you been outside there?
Umekuwa vipi huko nje?
Did you happen to have lunch?
Je, umekula chakula cha mchana?
Have you eaten anything?
Je, umekula chochote?
I'm talking to women.
Ninanena na wanawake.
Can you raise up your eyes and look at me?
Je, mnaweza inua macho yenu mniangalie?
You want blessings?
Mnataka baraka?
You want blessings? But have you ever blessed anybody?
Mnataka baraka? Je, ushawahi mbariki yeyote?
You bless your husband.
Unambariki mume wako, unajali, unataka akulinde.
You get concerned. You want him to take care of you. Why can you take care of him?
Kwa nini usimlinde?
Take care of his stomach.
Linda tumbo lake.
Men doesn't have many things.
Wanaume hawana vitu vingi, wanataka tu chakula na utiifu, hivyo tu.
They want just food and obedience. Just that. Do you do that?
Je, unafanya hivyo?
I'm telling you, you never do that.
Ninawaambia hamfanyi hivyo.
You allow diseases to come into your homes.
Unaruhusu magonjwa ingie kwa maboma, unaruhusu maskini mje kwa maboma yenu, utaruhusu chuki mje
You allow poverty to come into your homes. You allow hatred to come into your homes.
You allow adultery and fornication to come into your homes
Unaruhusu uzinzi na usherati uje katika maboma yenu kwa sababu ya uhusiano.
because of your relationships. Tell God that.
Mwambie Mungu hili, mwambie mimi ni mwanamke,
Tell Him, I am a woman, God, but I stopped performing my duties as a woman long time ago.
lakini niliacha kutenda kazi yangu kama mwanamke kitambo.
Now I'm living like a widow.
Sasa ninaishi kama mjane.
They are called widows who do what? The widows of the living.
Wajane wa walio hai.
Yes, how many are the widows of the living here?
Ni wangapi ni wajane walio hai?
You have a husband, but it's like you don't have one.
Uko na mume lakini ni kama hauna mume.
According to you, he died long time ago.
Kulingana na wewe alikufa kitambo.
You can claim that you know God,
Unaweza sema kwamba unamjua Mungu, lakini anakuuliza maswali.
but he asks you questions. Do you love me?
Je,
Yes, I love you, God. I love you so much.
ndio ninakupenda sana Mungu, ninakupenda.
What about this person you are with always?
Na huyu mtu ambaye unamchukiza kila wakati.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
This one that you are with always.
Huyu ambaye uko naye kila wakati, kwa nini haumpendi?
Why don't you love him? Why?
Kwa nini?
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Why? Why don't you do to her what you usually do to those women somewhere there?
Kwa nini? Kwa nini haumfanyii kile ambacho unawafanyia wale wanawake wengine huko nje?
Praise God.
Amen.
Why don't you remove your pouch and show her the 1,000 shillings that are lying in that pouch?
Kwa nini hauondoi, hautoi kibeti chako na muonyeshe shilingi 1000?
And tell her, my sweetheart, I'm giving you this 1,000 today.
Na mwambie mpenzi wangu nakupatia hii shilingi 1000 leo.
Praise God.
Amen.
Akifanya huo unafanyaje? Atoe zote wala nataka ingine.
Nasema si yote.
Eh?
Nasema sio yote.
Do you know what causes people to hate one another and run away from one another?
Je, unajua kitu gani kinasababisha?
Yaani wambe kuserebuka. Lero sibeti mukhasi bona chatumba. Nonenya chosi. Sikila niwo mukhasi yene mbao kundi ta. Sabona khali ikasi ndingili khoye chisendi cho ta. Bwana Yesu asifiwe sana. Tell God that.
Mwambie Mungu hilo.
Mwambie Mungu kweli. Mwambie mimi nikiziona nasitaka zote. Na hata anaweza rusha ile umempa. Maana naona ni nyingi na wewe unampatia kidogo. Maana mimi niliambiwa mwanamke huwa hatosheki. Na hakuna mwanamke ambaye hataki pesa. Mimi niliambiwa hivyo. Mimi sijui wewe uliambiwa nini. Mwanamke hatosheki na pesa na hakuna mwanamke ambaye hataki pesa. Ujue hivyo. Kila mwanamke anataka nini? Pesa. Awe ana pesa, awe hana pesa, anataka nini? Pesa. Kuna mwingine aliimba, oh, you wanted them to love you, give them money. Oh. You wanted them to love you, give them money. In the morning, give them money, give them money lunchtime, give them money in the morning. Oh, money, money. Nani amewahi ona hiyo kitu? Ah, basi kumbe na watu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mupe pesa. If you don't give her money, you are a nobody.
Iwapo hutampatia pesa, wewe si kitu.
You are a nobody.
Wewe si mtu.
Build houses, buy vehicles, educate children, but you're not giving her money.
Ujenge manyumba, nunua magari, elimisha watoto, lakini haumpatii pesa.
I lied to mine that I'll be giving her money,
Nilimdanganya wangu nitakuwa nampatia pesa,
but I have never given her money.
lakini sijawahi mpatia.
I'm telling her I'm educating children,
Namwambia ninawasomesha watoto, lakini hicho si chochote kwake.
but that is not anything to her. Let me fight to give her money. God give me money, I give her money.
Nifanye Mungu nipe pesa, nimpe pesa.
Praise God.
Amen.
If you don't give money,
Iwapo hutampa pesa,
hey, okay, do very many things.
fanya vitu vingi,
But he wants the money.
lakini anataka pesa.
That's the truth.
Huo ndio ukweli.
And you know, that's a devil that entered people.
Na huyo ni pepo ambaye aliwaingilia watu, pepo ambaye aliwaingilia watu
The devil that entered the people. So that They cannot appreciate anything on earth.
Ili wasishukuru chochote hapa duniani,
Not to be satisfied.
Wasitosheke.
Praise God.
Amen.
And the Bible says those things are allowed by God.
Hivyo na Mungu anasema hivyo vitu vimeruhusiwa na Mungu.
So let's ask God to remove those things on us.
Kwa hivyo wacha tumwombe Mungu aondoe hivyo vitu.
Why should a woman not appreciate? Bwana wapiganie, Baba wapiganie, Baba wapiganie. Wengine wako katika miji ambazo ziko na uchawi, wako katika miji zilizo na uchawi na urogi, wameokoka lakini watu wa nyumbani hawataki. Baba wapiganie, wokovu unatoka kwako Jehova. Wapiganie Bwana, nyesha rehema juu ya nyumba zao Bwana, nyesha rehema juu ya watoto wao Baba, nyesha rehema juu ya waume zao na wake zao. Mungu waokoe na vita vyote vya kila aina. Simama na nyumba ya watu wako, simama na watoto wao, ukaondoe uchawi, ukaondoe urogi. Ondoa Baba kila uchawi na urogi, ondoa Baba kila ushirikina, ondoa kila majina yaliyotumwa kuharibu watu wako Bwana, yachukue. Maana ulisema wewe ndiye unaruhusu Bwana, unaruhusu kila kitu. Giza ni lako, giza ni lako Baba. Ondoa giza juu ya mioyo yao, ondoa giza juu ya roho zao, ondoa giza juu ya akili zao, wakaone mema ambayo umewatendea, wakaone baraka ambazo umewapatia, wawe na amani Baba, wawe na tumaini. Mungu wa majeshi, wajue hakika wewe ni Mungu. Ee Bwana, nena, nena na mioyo ya watu wako. Wanatamani wasikie sauti yako, wanatamani waone uso wako, wanatamani waone ishara zako, wanatamani waone miujiza yako. Ee Bwana, nyosha mkono, nyosha mkono Baba, nyosha mkono Jehova, nyosha yule ndugu, nyosha yule dada, nyosha juu ya tumbo lake, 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 kusa lile tumbo lake, kusa lile tumbo lake, kusa lile tumbo lake, kusa Bwana. Ameteseka siku nyingi na kuumwa na tumbo. Nyosha mkono wako juu ya hiyo tumbo, nyosha Bwana, nyosha juu ya miguu, nyosha juu ya magoti Baba, nyosha juu ya meno, nyosha juu ya tumbo, nyosha juu ya mgongo, nyosha juu ya ndoa, nyosha juu ya ndoa, nyosha juu ya biashara Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako Bwana juu ya kazi ya mikono yake, akashuhudia ishara, akashuhudia maajabu, akashuhudia wokovu. Bwana teremuka, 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 teremuka juu ya mgongo, juu ya uti wa mgongo, juu ya kichwa, kichwa kinauma, tumbo linauma, Bwana shuka juu ya miguu, teketeza vidonda vya laana juu ya siri. Bwana teketeza mashetani wanaozini usiku na wanawake na wanaume, mapepo, mapepo, siku zenu zinaisha, tokeni, tokeni, ameachilia watu wa Mungu, hatari ya mioyo yao, wenye kifo na mauti, wenye kumwaga damu isiyo na hatia, teketezwa, mwake moto, moto wa Bwana uwachome, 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 moto wa Bwana uwachome na fitina vyenu na chuki zenu ndani ya mioyo yao. Bwana washa moto, washa moto ndani ya mioyo yao, washa moto ndani ya mioyo yao, washa moto ndani ya roho zao, washa moto ndani ya mioyo yao, washa roho ndani ya mioyo yao, washa moto ndani ya roho zao, washa moto Bwana, washa moto, washa moto ndani ya mioyo yao, mioyo yao iwake moto, wakampinga shetani, wakakatae shetani wa chuki, wakakatae shetani wa hasira, wakakatae shetani wa fitina, wakakatae shetani wa manung'uniko, wakakatae shetani wa ulevi, wakakatae shetani wa uraibu wa kila aina. Uzinzi na usherati ukatoweke kwa jina la Yesu, ukatoweke kwa jina la Yesu, ukatoke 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 kwa jina la Yesu. Shetani tokeni, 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 roho za kuzimu hama. Nyumba za watu wa Mungu zifunguliwe, maisha ya watu wa Mungu yafunguliwe, nyumba za watu wa Mungu zifunguliwe, biashara vyao vifunguliwe, kazi ya mikono yao ifunguliwe, maisha yao yafunguliwe katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana.